Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya usiku kabla haujaenda kulala, na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 16 na ule mstari wa 11. Maandiko yanasema, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Usiku wa leo nataka nikutabirie furaha katika jina la Yesu, na nikutabirie mema katika jina la Yesu yanayopatikana mbele ya uso wa Bwana, kwa sababu maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba utakapokutana na uso wa Bwana zipo furaha tele, na utakapokutana na mkono wa kuume wa Mungu aliye hai kuna mema ya milele. Katika jina la Yesu, usiku wa leo kama Bwana aishivyo, akakupe neema ya kukutana na uso wake, ili furaha isiyo ya kawaida iweze kuingia ndani ya maisha yako. Sijajua unapitia nini, lakini ninachosema ni kwamba unahitaji kuonana na uso wa Bwana, na neno hili linalokuja mbele yako ndio uso wa Bwana wenyewe, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe, na linapokuja mbele yako usiku wa leo limebeba furaha tele, limebeba ushindi ndani ya maisha yako, na limebeba mema yote. Unapitia changamoto gani? Nataka kwa pamoja tuikabidhi mbele za Baba. Yeye mbeba mizigo yetu, yeye ndio aliyezibeba furaha zetu. Najua furaha inakuja pale ambapo mzigo wako unabebwa. Ndio maana nasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Kwa maana nira yangu ni nyepesi na nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Anasema jivikeni nira yangu mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo kuna raha na furaha mbele ya uso wa Bwana unapoikabidhi mizigo yako kwake. Yamkini kuna kitu kimekukatisha tamaa, yamkini kuna kitu nakisubiria kwa muda mrefu lakini bado hakitokei. Yamkini kuna mtu anakuzungusha, kuna kitu ana uwezo wa kusaidia lakini anakuzungusha tu. Yamkini kuna kitu kinaleta hofu ndani ya maisha yako. Yamkini kuna hali ya upweke, kuna hali ya ukiwa, kuna hali ya utupu, kuna hali ya giza ndani yako. Yamkini kuna namna ambapo unasubiria ndoa yako, unasubiria upate mume, unasubiria upate mke, unasubiria mwenza aliye mwema kutoka kwa Bwana. Yamkini kuna maombi mengine kadha wa kadha umeshaomba na unayasubiria na unajikuta tu yanaleta mzigo ndani yako, yanakufedhehesha. Sikia nikwambie kitu kimoja, yote hiyo ni mizigo, yote hiyo ni karaha, yote hiyo ni fedheha, yote hiyo kwa pamoja tunaipeleka mbele ya uso wa Bwana. Tukipeleka mbele ya uso wa Bwana, maandiko yanaeleza ya kwamba mbele za uso wako zipo furaha tele. Furaha tele inakuja saa ngapi? Baada ya kupeleka yote hayo kwa Bwana, Bwana anayabeba, alafu akiyabeba mnabadilishana. Wewe unampa masumbuko yako, unampa mateso yako, unampa hofu yako, unampa magonjwa yako yote, alafu yeye akiyabeba anakupa furaha tele. Na ndio maana akasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu pale ambapo mtaikabidhi mizigo yenu yote kwa Bwana. Lakini kuna mema mbele ya mkono wa kuume wa Mungu aliye hai, kuna mema. Kwa hiyo mema yote ambayo unayasubiria, mambo mazuri yote unayoyasubiria, yapo mema ambayo yapo kwenye mkono wa Mungu wa kuume. Nataka usiku wa leo kuna nguvu za Mungu zitatembea ndani yako, alafu utajikuta tu kuna hali ambayo imekushikilia kwa muda mrefu inaenda kukuachilia kwa jina la Yesu. Kuna muunganiko wa nguvu za Roho Mtakatifu zinachomoka na kwenda kukupata usiku wa leo. Kuna upako wa Roho Mtakatifu unaenda kuachiliwa na wewe, na unaenda kuachiliwa kwako, na wewe utapata amani isiyo ya kawaida, utapata furaha na kicheko kisicho cha kawaida. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya usiku. Asante kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia ndani yetu usiku wa leo. Asante kwa maana neno hili linaenda kuachilia neema machoni pa watoto wako. Nami mtumishi wako uliyenipaka mafuta usiku wa leo kwa ajili ya kutumika kama chombo kwa ajili ya kuleta habari njema kwa watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ndani yangu umeachilia mafuta ya Kutabiri na vitu kutokea, nami ninaenda kutamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, mahali popote penye huzuni, huzuni ikatoweke kwa jina la Yesu. Mahali penye wasiwasi, wasiwasi ukatoweke kwa jina la Yesu. Mahali penye mateso, mateso yakatoweke kwa jina la Yesu. Mahali palipokosa tumaini, tumaini likapatikane kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaitabiria hali wayo yote mbaya, magonjwa na kila dhiki, uharibifu na kila mawazo ya msongo, ninang'oa katika jina la Yesu, na inaitabiria hali mbaya kuwa njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakutenga na nguvu za giza, roho za kuzimu, mapepo ya kila namna, mateso ya kila namna yanayokuja kwa magonjwa, yanayokuja kwa msongo wa mawazo, yanayokuja kwa hali wayo yote, ninayang'oa katika jina la Yesu. Ninayang'oa yale mapepo, ninaharibu kila connection ya mapepo ambayo yanawatumia watu waliokuzunguka. Yamkini mapepo yanamtumia bosi wako, yamkini mapepo yanamtumia ndugu yako, yamkini mapepo yanamtumia rafiki yako, yamkini mapepo yanamtumia mtu anayekudai kuhakikisha kwamba unakosa amani. Ninakata muunganiko wa mateso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na kuanzia sasa ninaitiisha kila hali mbaya mbele yako, ninatiisha roho za madeni mbele yako, ninatiisha roho ya kukataliwa mbele yako, ninatiisha roho ya huzuni mbele yako, ninatiisha magonjwa mbele yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaiongea, ninaitamkia hiyo hali ulio nayo, ninaiambia kwa jina la Yesu ilisikia neno la Bwana sasa, na hiyo hali mbaya ikakuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaita nguvu zako e Bwana katikati ya wanafamilia ambao wamekaa wakisikiliza hili neno kwa pamoja, wanaisikiliza hii ibada kwa pamoja. Ninaita nguvu zako Roho Bwana zikatembee mahali pale pia, na ukaachilie nguvu isiyo ya kawaida, na wakapokee nguvu isiyo ya kawaida. Upako wa Roho Mtakatifu kashuke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaita nguvu zako Roho Bwana zikatembee na kila anayenisikia, ukatokea uvumi kama uvumi wa upepo mkali, na ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto zikatokee ndani ya watoto wako sasa, na wakanene kwa lugha mpya kwa uweza na nguvu isiyo ya kawaida, wakafurika na nguvu zako usiku wa leo, wakafurike na uwepo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ukawajaze na nguvu zako kama ulivyowajaza siku ya Pentekoste, ukashuke sasa Bwana na uweza na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako kashuke na amani, uweza wako kashuke na furaha, uweza wako kashuke na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu sasa, pokea nguvu za Roho Mtakatifu sasa, pokea nguvu za Roho Mtakatifu sasa, pokea uweza kutoka juu, pokea ushindi kutoka juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaona kamba za kuzimu zikikatika, ninaona mateso yako yakiondoka, ninaona hila za adui zikiachilia, ninaona kamba za kuzimu zinaondolewa, ninaona vyanzo vya mateso vinaondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaona magonjwa yakisambaratika ndani yako, ninaona kila aliyesimama kinyume na wewe anasambaratishwa. Ninaona akichomoka kwa njia saba, aliingia kwa njia moja, lakini anaondolewa na kutawanywa kwa moto Roho Mtakatifu kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho za kichawi, kila roho za kichawi ninaamuru roho za kichawi zing'oke ndani ya maisha yako. Muunganiko wa roho za kichawi ninausambaratisha kwa jina la Yesu. Enyi roho za kichawi, enyi mapepo, enyi mizimu, enyi nguvu za giza, ninawasambaratisha na kuwang'oa kwa moto Roho Mtakatifu, moto kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kwa jina la Yesu, ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Kila roho chafu zilizokutesa kwa muda mrefu, ng'oka kwa jina la Yesu. Kama unaumwa tumbo, shika tumbo lako. Ninaachilia moto kwenye tumbo, ninaachilia moto kwenye kifua, ninaachilia moto kwenye miguu, ninaachilia moto kwenye kichwa, ninaachilia moto kwenye viungo vyako vya ndani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea neema, pokea neema, pokea neema ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kuna mtu na chunusi sana kichwani, usoni kwako.
Zipo chunusi nyingi sana, nyingi sana, umetumia kila dawa imeshindikana. Natamka saizi na ndani ya siku mbili, ninasema kesho na kesho kutwa hakutakuwa na chunusi ndani ya uso wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia nguvu katika jina la Yesu, ninaachilia nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu, ninaachilia nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa rehema na neema. Asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako. Nataka wewe dada ama ni mama ambaye una tumbo kubwa na haulipendi hilo tumbo, nataka ulishike hilo tumbo. Nataka niombe. Umefanya diet, umefanya kila kitu, umebana, umefanya makorokoro yote, lakini limeshindikana. Nataka ukashike hilo tumbo, nitamke neno, halafu hilo tumbo linaenda kupotea kabisa, unakuwa na tumbo flat kabisa. Naomba unielewe hili, maanake siku moja kanisani hapa nimeomba namna hiyo na matumbo yalisinyaa wakati huo huo, watu wakiwa madhabahuni pale pale, matumbo yakawaondoka, na mpaka leo matumbo yalishasahaulika. Nataka niombe kwa ajili, nasukumwa niombe kwa ajili ya we mama au dada ambaye unataka tumbo lako liondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Enyi mapepo mliokaa katika tumbo na kulifanya tumbo liwe kubwa pasipo sababu, kwa jina la Yesu ninaamuru tumbo kukaa sawa kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu ninaamuru sasa tumbo sasa kukaa sawa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa maana nguvu zako zinaenda na kufanya tumbo liwe flat kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa rehema na neema. Asante kwa uweza wako. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana. Yamkini mwingine akasema, mchungaji, mbona unaombea matumbo wakati kuna wengine tuna vitambi tunatamani na vyenyewe viondoke? Ndio Roho Bwana ameniongoza hivyo. Kwa hiyo ipo nyakati Bwana atasema niombee vitambi vyako, na wewe mwanaume unayenisikia, na vitaondoka tu. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana mimi kwa 06 86 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.